Naam, na kwingine kwamba wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali kukarabati barabara mbovu haswa katika maeneo ya mashambani ili kurahisisha shughuli za uchukuzi na kupunguza ajali katika maeneo hayo. Collins Shitiabai amezungumza nao.
Asante sana mwenzangu pale studio. Ni wahudumu ambao wanatumia barabara hii, wanasema kwamba kila mara wakati mvua inaponyesha wanakuwa na ugumu wa kuweza kupita katika eneo hili. Hivyo basi wanaitaka serikali kushirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wanakarabati barabara hii na kuepusha wao kugwama katika eneo hili. Na pia kuna wale wahudumu wa bodaboda ambao wanalalamika kwamba wameweza kuangusha na wameweza kupata majeraha baada ya kuanguka katika barabara hii, na nimeweza kupata maoni ya wakazi wa eneo hili na pia wale wana bodaboda.
Niko na kulia, hata mimi mmoja nilikuwa nimepanda pikipiki na nikaangushwa chini, hiyo pikipiki ikanichoma, niko na kinonda kwa mguu. Niko na kulia watu vile wanaanguka, watoto ni shida kwa kupita kwenda shule.
Kazi yenyewe iko, lakini sasa barabara hatuwezi pita. Ukipita hapa unaanguka, unapata majeraha. Pikipiki, hata pikipiki ukiangalia hapa zimeharibika haribika kwa sababu barabara ni mbaya.
Barabara ambayo tunalipa tax, lakini county government ni kama imetulenga. Haiwezi make sense ukuje umie juu ya siku mbili na barabara unaweza tengeneza ati pesa imetumika ka 10 million na bado tunaumizwa.
Tangu ugatuzi uanze, hii barabara imewachwa hivi, lakini tumesikia kwamba hii barabara iko chini ya KURA, na KURA hawana ofisi hapa Trans Nzoia, kuwapata lazima tuende mpaka Eldoret. Na mwezi wa 7 walituma hapa greda, ikakuja na ile kazi ilifanya kweli ilikuwa ni kuharibu hii barabara.
Ni swala ambalo tunaendelea kulifuatilia kutoka hapa katika eneo la Meru Farm, kaunti ya Trans Nzoia, na tukitoka hapa tutaweza kuzuru katika ofisi za gavana ama ofisi za wale ambao wanahusika na ujenzi wa barabara katika eneo hili ili kutupata maoni yao kuhusiana na malalamishi ya wahudumu ambao wanatumia barabara hii na kugwama na pia kupata ajali, na nyingi ya magari yao pia imeharibika, wamelazimika kutumia fedha nyingi ili kukarabati barabara hii. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai.